CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Licha ya uwepo wa mazingira mazuri tuliokuwa nayo, bado kuna changamoto ambazo zinatukwaza katika mazingira yetu ya kazi. Hivyo tunaomba kufanyiwa hima utatuzi wake ili kuwekeza mazingira mazuri rafiki kwa kufanya biashara. Hivyo tunaomba maoni yetu yachukuliwe na yafanyiwe kazi ili kuzitatua changamoto hizi. Miongoni mwa changamoto hizi ni kama zifuatazo, ijapokuwa tumezigawanya kulingana na vitengo husika katika soko hili. Kitengo cha mboga mboga. Changamoto kutoka kitengo cha mboga mboga ni kama ifuatavyo: kuchelewa kutekelezewa kwa malengo maelezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa wakati wa ufunguzi wa soko hili kwa maslahi ya wafanyabiashara, mfano kibaraza mtu mmoja na sasa watu watatu, na vitambulisho vya ujasiriamali vya serikali havifanyi kazi na watu washalipa shilingi 30,000 kwa mwaka. Tunaomba ufumbuzi. Kitengo cha matunda, tupatiwe mikopo aliyoagiza Rais, ikiwemo mikopo isiyo na vikwazo vingi. Kitengo cha matikiti, kupunguziwa tozo ya biashara za matikiti. Miundombinu ya eneo la wafanyabiashara wa matikiti iboreshwe kwa vile ni mbaya sana, hususan wakati wa mvua. Hivyo tunaomba kusamehewa tozo ya miezi 6 ili waweze kuboresha mazingira katika eneo hilo kabla ya kipindi cha mvua za masika hayajafika. Tatu, kodi kubwa haiendani na uhalisia wa wafanyabiashara husika kwa sababu biashara ni ya msimu, kodi inalipwa 80,000, kwa hiyo tunaomba iwe 50,000. Nne, uwepo wa msongamano mkubwa wa magari eneo la biashara ya matikiti unaondosha ufanisi na uendeshaji wa biashara hiyo. Uwepo wa tozo kubwa ya magari ya mizigo tunalipa 10,000, ila tunaomba kwa gari kubwa iwe 5,000, gari ndogo iwe 2,000. Kitengo cha mihogo, uwepo wa kodi kubwa kwa madalali wa mihogo na wauza mihogo kwa sasa tunalipa 40,000, ila tunaomba ipunguzwe iwe 25,000. Uwepo wa kodi kubwa na nyingi bandarini. Miongoni mwa kodi hizo ni kama ifuatavyo: A. Kilimo, B. Bandari, C. MO. Tunaomba mikopo yenye gharama nafuu. Kitengo cha viazi, uwepo wa kodi kubwa kwa wauza viazi chini nayo ni shilingi 40,000, tunaomba iwe 25,000, na madalali wanalipa 60,000, tunaomba iwe 30,000. Ulipaji wa kodi hata kama biashara haipo. Viazi ni biashara ya msimu, hivyo tunaomba mfanyabiashara alipie kodi hata kama biashara hiyo haipo na msimu wake. Kumrazi, viazi ni biashara ya msimu, hivyo mfanyabiashara anatakiwa alipe kodi hata kama biashara hiyo haipo na si msimu wake. Uwepo wa punguzo la ushuru ikitokea biashara hiyo haipo, hiyo imeoza, ili kumpa ahueni mfanyabiashara huyo. Kitengo cha ndizi, hakuna eneo stahiki kwa wafanyabiashara wa ndizi. Uwepo wa mazingira hatarishi kwa wafanyabiashara wa ndizi. Hii ni kutokana na kuwa karibu na jaa linalotoa maji machafu yenye harufu mbaya. Kukosekana kwa eneo linaloziba juu. Hii ni kutokana na uwepo wa eneo la wazi la viazi ambalo limetengwa kwa ajili ya wafanyabiashara wa ndizi. Hivyo jua na mvua hali hatarishi kwao pamoja na biashara zao. Kitengo cha mananasi, kutokuwepo kwa eneo rafiki na stahiki kwa biashara ya mananasi. Hii ni kutokuwepo kwa eneo ambalo limezibwa juu ili kuyaruhusu mananasi yasipate maji kipindi cha mvua. Kitengo cha kuku, uwepo wa Katika mikataba kuto kurejeshwa kwa mfanyabiashara juu soju ishirikishwe katika uboreshaji. Kuto kuwapo kwa majibu sahihi kwa mfanyabiashara kutoka kwa mwekezaji, mfano hamogopi mtu wala Mungu, yeye ndiye mmiliki wa hili jengo, kasema haya kwenye machinjio ya kuku. Uwepo wa kodi kubwa kwa wauza kuku. Hakuna ushirikiano kati ya kuandaa maeneo ya kuhifadhia kuku. Kuto kuwepo na mazingira rafiki kwa wafanyabiashara wa kuku.
Nitakuwa na machache ya kuzungumza kwa sababu nayafahamu. Eneo la Jumbi, eneo la Mwanakwerekwe na eneo la Kwanyanya, tukubalini kwamba tuna mwamko mkubwa wa wafanyabiashara katika nchi yetu, na masoko yetu bado hayatoshi. Kwa hivyo serikali sasa hivi inaendelea na utaratibu mwingine wa kubuni masoko mengine mapya, ukiachia haya ambayo yenye miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kufanyia biashara. Najua kwamba tumeambiwa kuna kibaraza kilitakiwa mtu mmoja, lakini sasa hivi wanakaa zaidi ya mtu mmoja. Tushukuru kidogo tulichopata kuliko kukosa kabisa. Hapa tulipofikia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Lakini hali hii sasa inatoa matumaini na inatoa mwamko kwa serikali kutengeneza nafasi nyingine ya masoko mengine. Vuteni subra kidogo, soko la kwa Mchina pale karibu linamalizika, na huku yako katika maeneo mengine yanabuniwa mengi sana, ili kuhakikisha kwamba wafanya biashara wanafanya kazi zao, wanafanya shughuli zao katika mazingira bora ambayo ya kutizamika na ya kupendeza. Kwa hivyo vuteni stahamala kidogo. Lakini jengine kwamba suala la vitambulisho vya wafanya biashara, swala hili tutawapelekea municipality na mstahiki meya yupo, na naona watu wa mapato wapo, kwa sababu suala la vitambulisho vya wajasiriamali liko ndani ya manispaa, tutalipeleka na litafanyiwa kazi. Lakini swala la mikopo, tuna changamoto kwenye mikopo. Zaidi ya bilioni 20 zimetolewa katika mkoa wa Mjini Magharibi, lakini watu fedha hawarejeshi. Tunataka warejeshe ili wengine waweze kupewa. Wao wanafanya kama zile ni sadaka. Sasa nafikiria kwamba watu walikuwa wanafanya uhakiki, mazingira wezeshi atakapokwisha kubainika na kuisha kufanyiwa kazi, mikopo hii ni yenu, na Rais kaitoa kwa nia njema kabisa kuwawezesha na kuwanufaisha wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo swala hili bado litaendelea katika azma yake ile ile, pamoja na nia yake ile ile na lengo lake lile lile. Kwa hivyo hata hivyo pia ningeliwaomba katibu wa jumuiya pamoja na mwenyekiti wakakutane na watu wa ZEA ili mupate siku moja semina ya jinsi ya kuipata ile mikopo kuhusiana na ule utaratibu. Kwa hivyo mtakapokwama mtakuja kutuambia na sisi tutasaidia kwenu. Swala la kodi kubwa hilo tumelisikia, tunakwenda nalo. Miundombinu ya wafanyabiashara wa matikiti sio rafiki, tumelisikia. Unajua kitu chochote, hata nyumba yako mwenyewe unapoingia mwanzo lazima itakuwa na changamoto, lakini kwanza tumeingia, changamoto zilizokuweko tunaanza kuzibaini ili watu wakae pamoja na hatimaye kuzitafutia ufumbuzi wa kudumu. Kwa hivyo, kwa hili nashukuru kwamba mmebaini hizo changamoto, mmeziona, na haya yote yalikuwa kwamba hayakufikiriwa.
Kwa hivyo tunakushukuru sana wanajumuiya kwa kuyaona haya, kwa kuya address na hatimaye sisi tunayachukua kwenda kuyafanyia kazi. Tukubali kwamba hakuna kwamba zitakapokwisha kutatuka changamoto hizi kwamba changamoto zote zitakuwa zimekwisha. Zitakuja nyingine kwa mujibu wa wakati pamoja na mazingira ambayo yalivyo. Mimi nakuombeni mshikamano wenu, umoja wenu na makubaliano yenu yawe ndio dira ya kuweza kubuni na kutatua changamoto zilizokuweko katika maeneo haya. Lakini pia isitoshe, jumuiya isichoke kuweza kupata kubaini kitu, iwaandikie municipality, iwaandikie wilaya, iwaandikie mkoa, iwaandikie wizara kwa haraka zaidi, ili tuweze kutatua changamoto. Sio vyema mwanadamu kila siku akasema changamoto hiyo hiyo bila ya kuweza kutatuliwa. Naamini kwamba initiative nyingi zitafanyiwa kazi na zikisha kufanyiwa kazi baadaye tutapata ufumbuzi. Naelewa kwamba watu wanasema sie tunaambua CM ili soko sikapewa mwekezaji. Ukesha kuipeleka kwa municipality, yeye atasema sio yangu, ya fulani, italetwa wilayani, italetwa mkoa, mwekezaji atapatikana ili kuweza kutatua changamoto zilizokuwepo. Kwa hivyo unapoambiwa kwamba ipelekwe manispaa, manispaa sipo, manispaa hili soko kapewa mwekezaji, ni sahihi, lakini municipality bado wana kazi ya kuregulate wafanya biashara. Katika sheria nambari 7 ya tawala za mikoa bado wana kazi, wana role 4. Ya kwanza kabisa ni kuweka mazingira rafiki kwa wafanya biashara. La pili ni kuweza usafi pamoja na kupendezesha mji. Tatu, kukusanya kodi tayari. Kwa hivyo hiyo yote bado ni role yao kwa mujibu wa sheria. Sasa tunaposema kwamba andikeni kwa manispaa, manispaa ikienda kwa mkurugenzi, mkurugenzi atachukua, atasema kwamba nimepokea changamoto za wafanya biashara, atazipeleka kunakohusika. Sio kwamba zinakwenda juu, ye mkurugenzi hawezi kuelewa, lazima aelewe. Ile ni grassroots ya kwanza pale, ili tuweze kwenda nayo. Lakini wanajumuiya tukubalini kwamba isikuwepo kwamba kitu ambacho cha mtu mmoja anafanya kwamba kile kitu ni personal, jumuiya iweze kuamua. Kamati tendaji au kamati tekelezaji ikae, ikusanye maoni, ifanye ushirikishaji wa hawa watu. Baadaye zile changamoto kama mlivyozileta leo ndio ambao tunazichukua tunakwenda nazo kwa ajili ya hatua ya utatuzi zaidi. Kwa hivyo baadaye anafikiria kwamba mimi nikushukuruni sana na nikutakieni heri sana, lakini zingatieni maadili, zingatieni sheria na taratibu. Hii ni jumuiya. Tunakwenda katika mwaka ambao una mshike mshike mwingi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kuna watu wanaweza wakajipenyeza katika kuitumia jumuiya kwa maslahi yao na maslahi ya vyama vyao. Kuweni makini, mtakuja kukosa kaa pamoja na ganda. Kuifuta rahisi kuliko kuiunda tena. Hilo niseme bayana, mchana kweupe, wala sipepesi maneno. Na zaidi kwa mtu wenyewe kama mie, mimi naweza nikasema machache kwa upole, lakini utekelezaji unakuwa ni mgumu sana. Kwa hivyo wafanyabiashara, tusaidieni kuibua changamoto na hatimaye kuziwasilisha panapohusika kwa ajili ya maendeleo ya wafanyabiashara, jamii yetu na taifa kwa ujumla.